Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama pekee ambacho kiko tayari kuiongoza Tanzania ni Chama cha Mapinduzi. Nina uhakika na hilo na wala sina shaka nalo. Niombe tu wajumbe wa kamati kuu tukiongozwa na mwenyekiti wetu mahiri, nikumbushe tu kiongozi wa Russia Joseph Stalin alisema, endapo viongozi tutasubiri kushangiliwa na wananchi, hakika hatutapata maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa naomba tu chama kiendelee kufocus kwenye maendeleo na shangwe za wananchi zitakuja baadaye baada ya maendeleo kuwa yametokea. Pia niombe kamati kuu hii ikumbuke maneno ya kiongozi mahiri wa Marekani ambaye alikuwa anaitwa Kennedy miaka ya 60, alisema 25% ya watu wanapinga kila jambo kila wakati. Nashukuru kwamba nimetoka kwenye kundi la kupinga kila jambo kila wakati. Kwa hiyo yawezekana ili uonekane kwamba na wewe upo, inabidi tu upinge, lakini kazi inayofanyika ni nzuri, inaonekana kwa macho na inajitetea yenyewe, kwa sababu siamini kama unaweza ukapinga ujenzi kwa mfano wa reli. Kwa hiyo tulikuwa kwenye kundi la wanaopinga kila kitu kila wakati. Ninaomba tuendelee nao, tuache hivyo, waendelee kupinga kila kitu kila wakati, lakini maendeleo yataeleza yenyewe, na tarehe 25 Oktoba tutapata majibu kutoka kwa wananchi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kwa dhati ya moyo wangu niwe sehemu ya familia hii kubwa itakayosaidia kuongoza taifa letu kwa miongo, karne na milenia ikiwezekana huko mbele tunakokwenda.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Wewe umekosa saizi yako ya shati. Itabidi tuchukue la Mangura nafikiri.
nashukuru
Haya, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi binafsi nishukuru sana kwa fursa hii niliyopata leo. Kwangu mimi kwanza ni history, na ningeomba tu wapiga picha watanitendea haki sana. Baada ya haya mambo anipe angalau picha moja nimpelekee mamangu, kwa sababu mimi mamangu ni muhimu sana kwangu, kabaki peke yake. Kwa hiyo akiona nimefika hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekutana na viongozi wa taifa hili, viongozi wanao washughulikia Watanzania, mamangu atajisikia faraja sana. Katika watu kwenye maisha yangu wamehangaika sana na mimi nirudi CCM, mmoja wapo ni mamangu. Najua huko aliko atakuwa na faraja sana sasa, na Mungu nafikiri atamuongezea umri wa kuishi, kwa sababu masononeko kwa wakati mwingine yanapunguza umri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee pia nimshukuru sana katibu. Kwa mara ya kwanza nimejifunza chama chetu kilivyokuwa kina nidhamu ya juu sana, tofauti na vyama vingine vyote. Katibu mkuu alivyotupokea Dodoma kwa nyadhifa yake na cheo alichonacho, lakini alivyokuwa amejishusha na kuwa mdogo kuliko sisi tulioenda, nimerudi nyumbani nina somo kubwa sana. Kama katibu yuko hivi, sasa je, wajumbe wa kamati hii kuu na Mheshimiwa Rais anavyosema ni wanyenyekevu? Kwa hiyo kwa katibu tunajifunza. Nakushukuru sana katibu kwa upendo wako mkubwa kabisa. Na wakati naingia hapa Mbeya nimetafuta saizi ya shati langu. Nimetembea maduka yote Mheshimiwa Mwenyekiti, nikakosa. Lakini katibu alivyoniona hapa, namuona kabisa namtuma kijana, hakikisha unamtafutia naibu shati zuri kama alilovaa Dr. Mashinji. Kwa hapa nje tu suni nitakavyotoka mwenyekiti nitakuwa na hilo shati. Mwenyekiti, niseme tu, nalimwambia katibu pia, sisi wengine ni vijana. Ukikuta kijana anajiunga kwenye chama cha kisiasa, chama fulani, ujue kijana huyo ameenda kufanya kazi kweli kweli. Nikamwambia katibu, tumekuja na akili, tumekuja na afya zetu, tumekuja na juhudi zetu, tumekuja na maendeleo yetu kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais Kufika pale ambapo anatamani Watanzania wapate maendeleo hayo. Hakuna tulichokiacha Chadema kwa tafsiri nyingine. Kwa hiyo begi zetu zile ambazo Mungu alitupa tumehama nazo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba tu chama kitutumie sasa ili tushirikiane wote kwa pamoja kuhakikisha tunafikisha ndoto za mwenyekiti wetu wa chama, rais wetu, ili kuhakikisha Watanzania wanapata huduma anazotamani ziwafikie. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina furaha sana kwa sababu unajua ukiwa karibu na rais, kumbe ukiwa kwenye chama sawa sawa, rais anakuwa mtu wako tu. Sisi vijana huko tunasema anakuwa mshikaji wako tu. Nimefarijika sana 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 kuwepo hapa. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Asante.
Mimi ndio nilokuwa mbunge wa jimbo la Tandahimba, lakini niwakumbushe wajumbe tu kwamba nimekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF jumuiya ya vijana kwa miaka 5, nimekuwa mjumbe wa baraza kuu CUF kwa miaka 5, lakini ndio mtu ambaye kwa kusini kule nilikuwa kwenye harakati harakati za kupinga pinga hizi. Kwenye mambo ya gesi mmeniweka weka ndani muda mrefu, nilikuwa napinga pinga, lakini wakati tunapinga tulikuwa tunataka maendeleo. Kwa mfano Mtwara, tulikuwa tunasema barabara kutoka Mtwara kwenda Newala haina lami. Miaka 5 ya kwako mzee, tumeanza na 50, umekuja juzi unamaliza kabisa. Unapinga kitu gani? Tulikuwa tunalalamika umeme. Mimi jimboni kwangu japo ni mpinzani, kata 19 umenimwagia umeme pale. Sasa kama nilikuwa nalia maendeleo na maendeleo mzee unayamwaga, unabaki unang'ang'ania huko unatafuta nini? Anayekupinga mzee mchawi kabisa, ndo neno jepesi. Tulizungumza swala la rushwa tukiwa upinzani. Leo Tanzania tunaweza kutembea kifua mbele duniani kote, hakuna habari ya rushwa kila utakapokwenda. Hawa wapinzani mzee, usidhani watakusifia, lakini sio kwamba hawaoni, wanaona na wanakili kwa nyoyo zao. Kwangu kule tunamsubiri katibu mkuu, utayaona mafuriko ya watu wanaokuja CCM, hutaamini. Nadhani ni mara ya kwanza wanachama utakaowapokea katibu mkuu hana pa kuwaweka, hana pa kuwaweka kabisa. Jimbo lilikuwa la upinzani, na kuhakikishia tu kwamba uchaguzi wa 2020 hakuna hata kata moja Tandahimba ambayo itakuwa ya upinzani. Niwaombe sana wajumbe wa kamati kuu, muendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti. Kazi anayoifanya kwa taifa hili ni kazi iliyotukuka, na Mungu akubariki sana. Asanteni sana.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti ameeleza katibu mkuu wangu wa zamani kwamba yeye tumetoka kwenye kile kundi, anajua mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu na meya wake wa jiji la Arusha. Mimi tangu mwanzo, na Mheshimiwa Rais wewe ni shahidi, nilishakuunga mkono na nilishakataa kupinga kila kitu kwenye jiji letu la Arusha. Msimamo wangu Mbowe anajua na katibu mkuu alikuwa anajua. Mheshimiwa Rais, wakati unasusiwa hotuba yako kwenye bunge la kwanza 2015 16 walipotoka wabunge wa Chadema na ukafanya ziara ya kwanza Arusha, nilikupokea KIA. Ndio siku ya kwanza niliitwa kwenye kamati kuu kwamba msimamo wa Chadema ni kumkataa rais. Mimi nikamwambia naenda KIA, naenda kupokea rais kwa sababu na mimi ni meya wa serikali hii ya awamu ya 5. Na nilivyoitwa kwenye kamati kuu nilimwambia mwenyekiti Mbowe, ninyi mbona mko Dodoma? Mbona mnahudhuria bunge? Mbona wewe ni KUP? Mbona unatembea na gari ya serikali? Mbona unaunda serikali kivuli? Kama unaunda serikali kivuli, sina maana kuna serikali halali. Nitaendelea kuwa meya na nitaendelea kuunga mkono serikali na nitamuunga mkono rais, ni rais wa jamhuri. Kwa msimamo wangu haujawahi kutetereka. Kwa heshima wajumbe wa kamati kuu, nimefanya kazi kama meya kupitia Chadema, lakini bila kuwa na msimamo wa kupinga. Kwa hiyo nilitaka hilo liwekwe wazi na katibu mkuu anajua. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwahakikishie wajumbe wa kamati kuu kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba maendeleo haina itikadi na hana ubaguzi kwenye maendeleo.
Imejidhihirisha kwenye jiji la Arusha. Miradi iliyoko jiji la Arusha, pengine chama kinaweza kufanya tathmini, pengine naweza nikashindana na jiji la Dodoma ama Dar es Salaam kwa miradi tu ya infrastructure. Kwa mfano mradi wa maji, nafikiri ni mradi wa pili baada ya mradi wa Ziwa Victoria Tabora Igunga. Sisi ndio namba 2 katika nchi. Mbunge Chadema, madiwani Chadema, meya alikuwa Chadema, lakini mradi wa pili kwa ukubwa Tanzania uko jiji la Arusha. Alafu mtu aniambie nimpinge rais, siwezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru msimamo wangu na leo tuko pamoja. Nichukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nilishapokelewa na mimi ni mwanachama mwaminifu, taendelea kuwa mtiifu kwa chama changu siku zote katika maisha yangu. Nashukuru sana kwa heshima hii. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mbeya itakumbukwa kwamba miaka ilipita mingi sana, huduma nyingi hazikuletwa, hususani huduma za afya. Umefanya kazi kubwa sana, na ninapozungumza afya uligusa hata kata yangu kwa mara ya kwanza tangu Tanzania nafikiri imezaliwa, ulitupa milioni 700. Tena hatukuwa hata na eneo la kujenga kituo cha afya. Tumetafuta eneo baada ya kupata zile fedha. Ni mambo makubwa kabisa. Lakini chama changu cha zamani hawakutaka kutambua haya. Ukizungumza na mshukuru Mheshimiwa Rais, hii unatengeneza ni uadui. Kwa hiyo ni mambo ambayo mimi binafsi nimeguswa na shughuli ambazo unazisimamia, maendeleo makubwa ambayo umeyaleta katika nchi hii. Tunapita Dodoma, tunapita wapi, tunaona mabadiliko makubwa sana. Lakini chama ambacho tulikuwepo wao ni kupinga kwa kila jambo. Mimi kama Mtanzania ambaye ni mzalendo, tumeona tangu wadogo, tumeona tulikotoka na tulipo sasa. Mabadiliko haya kama mtu akiyapinga, basi nafikiri huyu labda ametumiwa na shetani. Mimi ni mchungaji, nikisema haya maneno sio matusi. Nafikiri atakuwa anatumiwa na shetani kwa sababu ni mambo ambayo yanaonekana yako wazi, hatuhitaji kusimuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi niseme nimeamua kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa moyo wangu wote, kwa dhati kabisa, na nitakuwa tayari kutumwa popote. Nitakuwa mwanachama mtiifu, ingawaje wanazungumza maneno mengi kwamba tumenunuliwa. Hakuna mtu anayenunuliwa kwa sababu hakuna asiyeona maendeleo ya nchi yetu yalivyo makubwa. Hawa wanazungumza ni kwa sababu hawana hoja. Unaweza ukaona hata juzi mbunge wangu wa Mbeya mjini anasubutu kusema meya aliyekuwepo alikuwa mzigo, nilikuwa nafikiria namna gani naingia naye kwenye uchaguzi, lakini anasahau kwamba bungeni siku moja amesimama akasema meya amesimamia vizuri, miradi imeenda vizuri, amejenga madaraja. Amesahau yote. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo wamekuwa watu wa ajabu. Kwa hiyo mimi niseme tumekuja huku kwa ajili ya uzalendo, kulitumikia taifa letu, kuhakikisha nchi yetu inakwenda pamoja, kuunga juhudi ambazo Mheshimiwa Rais unazifanya. Asante sana Mheshimiwa Rais, lakini nishukuru leo nimekuona uso kwa uso, ingawaje Mbeya ulikuja, lakini leo tofauti kidogo. Nimeona Mheshimiwa Samia, makamu wa rais wangu, niliwaona Mbeya kwa mbali, lakini leo naona kwa karibu. Ndio maana nikasema hii kwangu ni fursa muhimu sana. Baada ya kusema haya, asante sana Mheshimiwa Rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.